Kwa majina naitwa Maisha Mchuruza, ni msimamizi kwenye kitengo cha ukaguzi wa mita TANESCO. Leo tulikuwa na zoezi letu la kawaida la ukaguzi wa mita na leo tulikagua eneo la Dareda. Wakati tunaendelea na ukaguzi tukabaini mteja mmoja Bwana John hapa Dareda Center. Kuna kiwanda kama ambavyo mnaona cha thamani za ndani. Baada ya kufanya ukaguzi wa kawaida tukagundua kwamba kuna changamoto kwenye mita, kwa maana tulivyopima matumizi ya mteja inaonekana ye fezi namba 2 inasoma matumizi kwa maana ya huku kwake kwa matumizi ya kiwandani, lakini ukiangalia kwenye mita yale matumizi hayaonekani. Sasa baada ya hapo mtaalamu akapanda pale juu kwa ajili ya kujiridhisha kuona ni kwa nini tunapata matumizi huku lakini kwenye mita inasoma zero. Sasa baada ya kupanda kwenye nguzo kuikagua ile mita tukagundua kuna fezi namba 2 imechepushwa umeme kabla hujaingia kwenye mita, ikatepu alafu ikarupu na output, yani kwa maana ya input inayoingiza umeme na output inayotoka kwenye umeme kwenye mita. Baada ya kusoma matumizi ya mteja kuna looping pale kwamba ule umeme unaoingia mteja anautumia kabla hujaingia kwenye mita. Kwa maana hiyo sasa tunapoteza mapato, kwamba yeye kwake kuna mzigo, matumizi yanasoma, lakini kwa upande wa TANESCO kwenye mita yetu sisi mita inaona sifuri. Hatua sasa baada ya kugundua kwamba kuna upotevu wa umeme, tumechukua hatua kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza, tunamkatia mteja umeme kwa maana kusitisha huduma. Lakini hatua ya pili, mteja atatakiwa kulipia ule umeme ambao alikuwa anatumia bila kuonwa na mita, kwa maana ya losses. Akishalipa ule umeme ambao ulikuwa umepotea, maana yake anatakiwa alipe na faini, kwa sababu tutaenda kufanya mahesabu kuangalia ni muda gani ule umeme umekuwa umepotea. Sasa baada ya hapo ndo hatua nyingine za kurudisha umeme tutaendelea. Lakini sasa tutoe angalizo, hili zoezi ni endelevu. Tutapita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Kama hatujakufikia leo, tutakufikia kesho, kama kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo hivi vitendo vya kuiba umeme, kuchepusha umeme, manake ni hasara kwa serikali, lakini kwa shirika. Tunategemea kwamba mteja anapotumia umeme inavyotakiwa, manake sasa ndo serikali inapata pesa ambayo inaweza kuwahudumia wananchi wengine kwenye madawa, kwenye miundombinu, barabara, ukienda mashuleni wanafunzi. Sasa akitokea wananchi kama hawa ambaye ana kiwanda kama hiki mnavyoona, lakini bado anachepusha umeme, manake sasa serikali haiwezi kufanya maendeleo, haiwezi kuhudumia wananchi wake. Kwa hiyo tunawasihi wananchi, kama una mpango, kama unafanya, kama unategemea kufanya, tunakuomba uache mara moja, manake tutakufikia hata kama ni usiku wa manane. Hili zoezi ni endelevu, tutafanya ni mkoa mzima. Kwa hiyo tunaomba wananchi mjiepushe na vitendo vya wizi wa umeme. Tukikukamata, adhabu kali itatolewa dhidi yako.
Kwa jina naitwa Samuel Mandari, ni afisa uhusiano wa TANESCO mkoa wa Manyara. Tuko hapa Dareda kwenye zoezi la ukaguzi wa mita za umeme. Ni operation ambayo inaendelea ndani ya mkoa wetu na nchi nzima kwa ujumla. Tumefika hapa, tumebaini kuna mteja wetu Ambaye ana kiwanda kikubwa cha kutengeneza thamani za ndani, viti, meza na vitanda. Na wataalamu wetu wamefanya uchunguzi, wamebaini anatumia umeme bila kulipia. Sasa tunapenda kutoa rai kwa wateja wetu, kwa sababu zoezi hili ni endelevu, tutafika kila eneo kwenye ukaguzi huu. Tuwaase wateja wetu waepuke kufanya mambo ya udanganyifu, kutumia umeme bila kulipia. Zoezi hili kwa mkoa wa Manyara linaendelea kwa wilaya zote. Mteja huyu tulipofika, timu yetu ya ukaguzi waliweza kukimbia yeye pamoja na mafundi, hatukuwakuta na walimwacha mama. Mama yeye ameweza kutupa maelezo kwa uchache, lakini muhusika haswa ambaye angeweza kutupa maelezo ya kina juu ya kiwanda hichi, namna wanavyotumia umeme, namna wanavyonunua, waliweza kukimbia. Sasa hatua zitachukuliwa pamoja na kwamba wao wamekimbia, kama mtaalamu alivyosema, kwanza tunasitisha huduma na tutamtaka afike ofisi za TANESCO tuweze kumpa hesabu kamili ya kile alichotumia bila kulipia. Na pia hatua zaidi zitachukuliwa ikiwemo kulipa faini na kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Asante.
Kwa jina naitwa Michael Bura. Niko hapa mashineni, nimeachwa hapa na mwenye mashine anaitwa John Benedict. Nilikutwa hapa na watu wa TANESCO wakaniuliza umeme unatumiwa 3 phase au single phase, nikawaambia na natumia zote 3 phase pamoja na single, na wakawa wanafanya ukaguzi kwenye nyaya kule, wakasema mbona kuna dosari hapo. Nikawaambia huko juu sijui. Wakapanda kwenye nguzo wakaangalia, waliona walichoona, na sasa sikujua kilichoendelea, ila niliambiwa washa mashine zote. Wakati wanapanda kwenye nguzo niliambiwa washa mashine zote, nikawasha. Wenyewe wakawa wanaangalia kwenye nguzo kule. Sasa sikujua kilichoendelea na kilichopatikana na dosari gani kilichopatikana sikujua, isipokuwa niliwapa ushirikiano toka wamefika hapa, ila tulikuwa tuko na mama, isipokuwa mimi nilikuwa natoka toka, lakini niko kazini. Na baada ya muda nikaona gari imeondoka, nikajua wameondoka, wamemaliza kazi yao. Mimi nikawa nimetoka nimeenda kupiga maji, kurudi sasa hivi tena nimekuta hapa. Kwa kilichoonekana na dosari ilionekana sijajua, maana mimi sio mtaalamu. Asanteni.
Inadaiwa kwamba mmeiba.
Swala la kuiba umeme hatujawahi kujua, kwa sababu huu umeme ulikuwa unaleta shida. Kila ikikata tunawaita hapa hapa ofisini. Kuna bajaji moja ya TANESCO ambao tunawategemea, kila inapotokea shida tunawaita, wanaturekebishia. Yuko fundi mmoja akatuambia huu umeme una shida kwenye nguzo kubwa pale. Mwenyewe akapanda siku moja, sikumbuki ni tarehe ngapi, alipanda pale akakuta kweli kuna dosari pale, akarekebisha. Aliporekebisha si tukawasha mashine tukaendelea na kazi. Hajawahi kutuambia labda tumeiba au tumefanyaje, isipokuwa alisema kuna shida pale kwenye nguzo. Iliwahi kupigaga shoti kwenye hizi nyaya zilizotoka kwenye nguzo mpaka kwenye ukuta pale. Tukawa kila inapopiga shoti tunawaita, wanakuja wanaturekebishia, tunaendelea na kazi. Hili tatizo toka mimi nimefika hapa niliona kama mara 4.
Huwa mnanunuaje umeme?
Kama mara Naam.
Manunuzi ya umeme mnafanyaje?
Manunuzi ya umeme ni mzee mwenyewe ananunuaga. Ananunua kupitia simu yake, anapewa luku yake, sisi tunaendelea kutumia.
Umeme wa shilingi ngapi mnatumia kwa mwezi?
Sina mahesabu kamili maana sijawahi kuweka mimi. Ni mzee mwenyewe anaweka umeme wake, si anatuambia kwanza kila unapotaka kukata yeye ameshaweka. Kwa hiyo sijawahi kujua kwa mwezi tunatumia shilingi ngapi.
Ungeongea vizuri, lakini ukasema hauna haja, atasubiri, kuna utaratibu tunafanya, basi.
Sina, nasubiri wao waniambie, maana wameniambia kuna utaratibu watafanya, watatujulisha. Masuala ya mzee hayo. Na sasa sijui yange likuwepo, yeye ndo anayenunua. Yaani mara nyingi ni yeye, hata akiwa huko mbali. Umeme umeisha ananunua huko huko. Tunaingiza tu hizo namba alizotumia kwenye hiyo nani hapo. Hiyo ni yeye. Mimi ninachopata ni namba nikitumiwa na.